Jina langu naitwa Elijah Beyeza, karibu kutazama Kipepeo Digital TV. Ikiwa leo tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2022, leo ni mahafali ya 67 ya mawakili wapya, ambako leo tuko ukumbi wa Karimjee. Mengi yameongeleka, lakini bahati nzuri rafiki yangu anaitwa Edwiga Mtei, huyu hapo naye ni mojawapo kati ya mawakili wapya. Wameongea mengi, lakini jaji mkuu amewasihi hawa mawakili wapya wasibweteke mjini bali waende huku vijijini. Ametaja kuna wilaya 20 ambazo hazina ofisi ya mawakili. Hiyo kwao ni fursa. Amewaambia nendeni huko mkafungue ofisi na Mungu atawaonekania mtakapokuwa huko. Mimi sina mengi, tumsikilize jaji mkuu alichowaambia hawa mawakili wapya. Hii ni Kipepeo Digital TV, karibu.
Teknolojia. Lakini haya maboresho vile vile yanafungua maeneo mapya ambayo mawakili naomba mwende mkafungue ofisi wilaya 20, mahakama za wilaya 20 zilizofunguliwa huko Mwanga, Same, Busega, Butiama, Rorya, Songwe, Gairo, Mkinga, Mbogwe, Nyang'hwale, Kyerwa, Misenyi, Kaliua, Uvinza, Buhigwe, Kakonko, wilaya ya Tanganyika, Itilima, Kilombero, Mvomero. Haya ni maeneo ya kwenda kufungua ofisi za mawakili, kwa sababu mahakama za wilaya zinatoa nafasi nyingi sana za mawakili kwenda kuanza kufanya kazi. Na pengine muwaombe wazazi wenu na walezi wenu kwamba uwekezaji ambao umebaki kwenu ni kuwafungulia ofisi za uwakili katika maeneo haya ambayo ni maeneo mapya. Ni maeneo ambayo nawahakikishia mawakili wa zamani hawatapenda kwenda kule, lakini nyinyi mnaweza kwenda huko mkajijenga na mkajishughulisha na shughuli nyingine za kiuchumi, kwa sababu nchi yetu ni kubwa, ina nafasi nyingi, na hilo soko huru, soko huria la Afrika litakapoanza kufika Tanzania likukute katika hizo wilaya kama mtaalamu wa kisheria ambaye unaweza kutoa huduma kwa Afrika nzima kwa bidhaa ambazo zitakuwa zimepatikana katika maeneo hayo. Kwa hiyo mimi ombi langu ni hilo kwamba tutoke sehemu za mijini twende sehemu za vijijini, kwa sababu mahakama vile vile inakwenda katika sehemu za vijijini. Sasa baada ya kusema hayo machache, niombe na mimi kwa kukubaliwa kuwa mawakili na kuwakaribisha na kumhakikishia Rais wa chama.